Ya imani ni kuamini kwamba Mungu yupo na kwamba yeye hutoa thawabu kwa watu wanaomjia kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo thabiti. Wewe mwendee Mungu katika saa hii heri, nenda mwendee Mungu kwa imani. Mungu yupo, mkabidhi, na ukisha mkabidhi, tembea kifua mbele, sema Mungu amebeba hilo, sasa nimeutua mzigo huu, ninatembea kwa imani. Usiende kwa kuona. Usingoje kuona kwanza kuwa umeponywa, bali sema naamini, maana hivi ndivyo ilivyo hasa, wala si hivyo nionavyo, bali hivi ndivyo Mungu alivyoahidi. Kwa hiyo unamtegemea Mungu kuliko hisia zako. Yaani unamwamini Mungu kuliko kile ambacho unakitazamia kukiona. Unajua, unaposoma habari hizi, Yesu alifadhaika sana kwa ajili ya taifa lake la Israeli, kwa sababu wao hawakutaka kumwamini kama ni mwana wa Mungu, bali wao walitaka kuona ishara ndipo wamwamini. Nataka niwaambie, hata pasipokuwa na ishara, Mungu ni amini, na aliyoyasema yapo, na Mungu ameahidi baraka kwa wale wanaomuomba. Na niwaambie kwa ujasiri, twendeni tukamwombe Mungu kwa imani. Mungu yupo na anabariki, na yale yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Maana yake ni hii, yale ambayo mwanadamu hata hajawahi kuyafikiri, mambo ambayo ni mwisho wa mwanadamu kufikiri, Mungu yeye sio hapo, yeye ni zaidi. Na ngine watie moyo hata wale waliofika mahali wakata tamaa, wakaona jana yao haiwezi kurudi tena, maana wamekuwa dhaifu milele. Na wakati fulani wamesahau ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo na ana uwezo wa kurejeza matumaini mahali pasipo na matumaini. Yaani kuambie, kuna saa tu Mungu anakuwa na wivu mtakatifu, wivu mtakatifu. Yaani anajua akikufanyia ili jambo kwa haraka, wewe utasema ili jambo alifanya daktari, ili jambo alifanya. Na ndio maana wakati fulani anachelewa, sio kwamba amekuacha milele upotee, ila anataka idhihirike kwa madokta wengi, idhihirike kwa wale wanaokusaidia wengi kwamba wameshindwa, ili anapofanya useme hili sio daktari amefanya, hili ni Mungu amefanya. Maana akifanya mapema, hizo sifa zitaenda kwa mtu mwingine isipokuwa sio Mungu. Na ndio maana usivunjike moyo hata uliyetembea na changamoto muda mrefu, bado uwezekano wa kurudi tena kesho yako, asubuhi yako ipo katika imani. Naomba ninukuu fungu ile la mwisho, kitabu cha Yakobo 1 fungu la 6 hadi 8, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake. Sio mpango wa Mungu. Nimekuambia mpango wa Mungu ni juu ya imani. Wale wanaoenda kuomba lakini wana nia mbili, yani amepiga magoti lakini baada ya kinyanyuka ikineteave, mtafanyaje? Yani umemkabidhi Mungu lakini bado akili inazunguka, nitafanyaje? Yani bado huo mzigo unao, bado hujaupeleka kwa imani. Marko 11:22, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Nina habari njema asubuhi ya leo. Huenda unapitia katika uzoefu wa maombi ambayo huenda hayajibiwi. Huenda unapitia uzoefu ambao unaamini tu maombi yako, haja zako ni mpaka mtu mwingine aombe, maana unaishi wewe sio muombaji, Mungu hakusikii. Na nikutie moyo, wewe una uwezo wa kuomba, wala huna haja ya kupelekewa maombi kwa uwakilisho. Una uwezo wa kuomba, ila tu sifa mojawapo ya muombaji umeikosa, imani. Dhihirisha Mungu yupo, amini yani unaona giza lakini unaona nuru upande wa pili. Yani unaona utusi utusi, yani nyuma ya pazia unaona nuru inang'aa. Yani unaona Unaona majeshi, ni nyuma unaona waliokuzingira kwa ulinzi. Hiyo ndio imani ya kuamini katika utusi, giza, lakini unaamini. Hapa ninatoka. Hatuwezi tukampa Mungu mipaka ya utendaji. Ikiwa tuna ugonjwa huo, Luka 17 fungu la 5, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Huenda nawe unapoomba maombi yako, kuna wakati una mashaka, kuna wakati una sita sita. Asubuhi ya leo tunapokwenda kuomba, ni saa kama mitume walipofika mahali wakamwambia Yesu, tunaomba tuongezee imani thabiti. Mtu mmoja akasema, Bwana nisamehe kutokuamini kwangu, ila naamini. Asubuhi ya leo una ujasiri gani unapopeleka changamoto zako? Unapoomba, je, una imani? Je, una imani thabiti? Ikiwa ni tamanio lako kama mitume walivyosema, Bwana tunaomba tuongezee imani, imani thabiti. Kuna mzee mmoja wakati alipokuwa anaenda kwenda kuomba mvua kwa kipindi cha ukame, wakati alikuwa anaenda kwenye mlima fulani akiomba, huyo mzee alikuwa baada ya kumaliza kuomba, wale aliokuja nao wanawaambia, tukimbie, tukimbieni, maana mvua isije ikatunyeshea. Na waliodharau walinyeshewa na mvua. Imani katika kuamini Mungu. Wale wanaotamani ya kwamba Mungu awasaidie, Bwana tuongezee imani. Tunatamani kuamini mioyo yetu kwako. Tusogee mbele. Yesu kwa imani na peke yako nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu. Ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Naomba nikualike Mchungaji Pastor Temba, tukuja hapa utawaombea watu wa Mungu baada ya kuomba maombi ya dakika moja kila mmoja na kumwambia Mungu, nina haja niongezee imani. Tunatamani tunapomwendea Mungu tusiwe na mashaka wala kusita. Tunatamani tupeleke maombi yetu kwa imani. Unayejisikia ya kwamba una haja ya imani, pata dakika moja, mwambie Yesu kama mitume walivyosema, Bwana tuongezee imani.
Na iwe pia ni hitaji lako, mwambie Bwana, tuongezee, niongezee imani.
Basi dakika moja ya kuomba. Baba yetu muumbaji wa mbinguni, tunakushukuru wewe Mungu wa pekee. Katika asubuhi ya leo, wana na binti zako tumejihudhurisha. Wapo wengine wako njiani wanakuja. Ninaomba Bwana uwaungamanishe na maombi yetu. Tunapoomba nao pia waupokee mbaraka huu. Kama kuna kitu kikubwa tunachokiomba Bwana, wewe uliyesema tungekuwa na imani japo iwe ndogo kama punje ya haradali, tungekuwa na uwezo wa kuhamisha milima. Tupe imani itakayoondoa milima ya matatizo katika maisha yetu, itakayoondoa milima ya magonjwa katika maisha yetu. Tukitamka uchumi urekebike kwa watu wako, tukitamka injili isemwe na watu wako, yote tunaomba imani yako. Na kupitia kambi hili tunaomba Bwana ukatuongezee imani, ndiposa utakapotusaidia tuweze kuona umuhimu wa sadaka uliyoitoa pale Calvary. Hata tunapokutolea, tunakutolea kwa mioyo ya kupenda. Asante kwa sababu umesikia na utaendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kumbariki mtumishi wako, atatuletea tena neno zuri kama la leo kesho. Tunaomba tukiamini umetusikia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.